Naomba nikupe aina 4 za maumivu. Aina ya kwanza ni maumivu tunaita grief. Grief kwa Kiswahili ni nini? Grief. Nani anajua Kiswahili na Kiingereza vizuri? Grief ni watu wanaofiwa wanapata grief. Maumivu ya kupoteza mpendwa wako. Maumivu ya kupoteza vitu vya thamani. Wale waliowahi kuibiwa, wale waliowahi kuporwa, wale waliowahi kuwa na waume zao wakafariki, wajane wana grief, ni maumivu. Wale waliokuwa na watoto wao wakaondoka, wale ambao wamekaa na ukapendana na mtu fulani, alafu rafiki wako wa karibu, mama mlezi, baba, shangazi, mtu ambaye ulimpenda sana kwa moyo, Mungu akamchukua. Naomba niwaambie, tunakwenda kwenye misiba, unamshika shika, unambeba pale, anaenda kuaga, alafu unamwambia Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Tafiti zinaniambia watu wengi wanaofiwa, mkishatoa rambirambi na kuondoka wote, wao msiba ndio unafanya nini? Unaanza. Na mama moja pale Dar es Salaam, mke wa profesa fulani, mtoto wake wa miaka 12 alikuwa anacheza mpira Jumamosi, mpira ukaruka kwenye geti, ukaenda barabarani, akatoka barabarani kumfuata bila hata kuangalia wapi, akagongwa na gari, akafariki. Mwaka wa 5 nashughulika na yule mama, yuko kwenye stage ya kwanza ya grief inaitwa denial. Mpaka leo anawaambia wadada wa kazi, pasi nguo, safisha chumba cha dogo, usifunge mlango, madirisha yafunguliwe vizuri. Anaamini dogo anafanya nini? Anakuja. Mpaka leo mwaka wa 5. Sasa ukija kwenye saikolojia, tukikufundisha ukifiwa, unatoka kwenye zile stage 5, unaanza kwenye denial ya kwanza, unakwenda kwenye anger ya pili, unakwenda kwenye bargaining ya tatu, unakwenda kwenye depression ya 4, alafu unakwenda kwenye ya 5 inaitwa acceptance. Ndio unaanza kutoka na kusema kweli Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Unaenda kanisani, maisha yanaenda. Sasa watu wengine wanapita kwenye hizo stage tofauti tofauti kwa muda tofauti. Kuna watu wanapita wiki moja akamaliza zote, wengine mwezi, wengine miaka 10 hajamaliza. Kuna watu mpaka leo unaenda kwenye kanisa lao unafanya semina ya wajane, analia kama kafiwa jana. Kuna watu wana maumivu ya grief, walipoteza vitu, watu wa thamani. Maumivu namba 2, guilty. Guilty. Majuto yanayotokana na makosa ambayo uliwahi kufanya, makosa ambayo unahisi hukuwahi kusamehewa, makosa ambayo hujawahi kujisamehe wewe mwenyewe hata kama umeshasamehewa. Mara nyingine kuna watu mnatamani dunia ianze upya ili ifute kabisa vitu ulivyowahi kufanya, makosa uliowahi kufanya, dhambi yako hii mbele yako daima, kama Daudi anavyosema, unatamani kusahau lakini huwezi kusahau. Baadhi ya makosa uliwahi kuyafanya yameleta madhara ambayo unayaona kwa macho yako, unayaona kwa watoto wako, unaona kwenye maisha yako. Unaweza usimwambie mtu kwamba haya mambo yanayonitokea leo ni kwa sababu ya abortion nilizowahi kufanya, ndio maana sipati mtoto. Yamkini mume wako mnaenda naye kwa gyno, mnahangaika kwenye maombi, but you know 100% kwamba uliwahi fanya abortion kadhaa na ndio maana hupati watoto. Una majuto ya kutokujisamehe kwa sababu ya maumivu ulionayo ya vitu ambavyo hujawahi kumwambia mtu tena. Hayo ni maumivu yanayoitwa guilty. Kwenye psychology tunaita guilty conscious. Watu wengi wanapelekwa kwenye suicidal ideations, wanawaza kujiua kwa sababu ya guilty, kwa sababu hakuna mtu anajua, unajua we mwenyewe tu, inakuwinda. Wamama wanakuja ofisini kwangu wananiambia, Dr. Chris, nisaidie namna gani naweza kumwambia mume wangu nimechepuka. Namuuliza anajua? Anambia hajui, lakini naumia. Tangia nimefanya hicho kitu siwezi kumpikia. Dada ndio anapika. Mume wangu analalamika, mbona dada anapika, nataka unipikie. Siwezi kumpikia. Siwezi kumwangalia nikimwekea chai. Naambia hutoweza. Kwa sababu ni mwanamke wa mfano. Wanawake wa mfano, wanawake ambao wa mfano ndani yao wana guilty, hawezi kumwangalia usoni wakati amechepuka. Mkute kunguru. Mkute kunguru. Anaweza akatoka 4 points hapa na maombi yote na akaenda akachepuka na akaenda kumpikia mke wake, mume wangu unapenda ngogo hizo hapo. Ana macho makavu. Huyu hana guilty. Guilty ishaondoka. Umeshasikia maneno yanasema msimuhuzunishe Roho Mtakatifu, eh? Guilty ukizoea kuiumiza mara kwa mara huwa inaondoka. Unashangaa kuna vitu zamani ulikuwa ukivifanya hutulii, unaumia. Sasa hivi ukivifanya unaicho. Unaweza kuvifanya hata Jumapili. Zamani ulikuwa unafanya afu unaviishia Alhamisi.
Ili usije ukaingia navyo church. Siku hizi unavigonga hata ibada ya kwanza, ibada. Yaani siku hizi twende kazi. Unagonga huku unatubu. Guilt imeisha. Sasa sijui umefanya nini. Sijui umefanya nini. Naomba nikwambie, kama una guilt, ishughulikie katika jina la Yesu. Na kati ya dawa itakayokusaidia kuponya guilt baada ya kuomba Mungu akusaidie kuisafisha ni kutokurudia kile kitu tena. Kuna mtu ananielewa?